Khutba yetu ya leo itakuwa na unwani insha Allahu taala, masuliyatul abai tujaha al-aulad, masulia ya wazazi katika kusimama na kuwaelekeza watoto. Ndugu zangu katika imani, al-auladu hibatun min Allahi yahbuha liman yashau wa yamsikuha amman yasha. Watoto ni tunu kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Mwenyezi Mungu humpa amtakaye na Mwenyezi Mungu huzuia kwa kutompa kwa amtakaye. Mwenyezi Mungu asema katika kitabu chake kitukufu, lillahi mulku samawati wal ardh yakhluqu ma yasha yahbu liman yashau inatha wa yahbu liman yashau dhukur au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Ufalme wa mbinguni na ardhini ni wa Allah tabaraka wa taala. Hukiumba kitakacho, humpa tunu ya watoto wa kike amtakao na humpa tunu ya watoto wa kiume kwa mtakaye, au wachanganyia waume na wake, na huwajalia wengine wakawa ni tasa kabisa wasizae. Kwa hivyo mtoto kupawa na Mola wako ni tunu na zawadi uliojaliwa na Mola wako. Pili, wanazuoni wasema wahum, nao hao watoto, zinatul hayati dunia, ni pambo la maisha na uhai wa dunia. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na wana ni pambo la maisha na uhai wa dunia. Lakini ndugu zanguni katika imani, kwa hawa hawa watoto, mwana kupawa na Mola wako, alwaladu ama alauladu minhatun au mihnatun. Watoto unaopawa na Mola wako ni mawili, ni ima mtoto iwe ni tunu kwako, ni ima mtoto iwe ni mtihani kwako. Na pia kwa lugha nyingine tunaweza tukasema wana ni tunu kutoka kwa Mola wetu na wana ni mitihani kutoka kwa Mola wetu. Ndipo mmoja alimuuliza Hasan al-Basri katika tahnia anil mauludi, kumezaliwa mtoto. Sasa kutaka ile kutoa tahnia, kama kutaka kumpongeza kwa kule kupata mtoto, akamwambia nisemeje? Akamwambia sema Allahumma ja'alahu mubarakan alayka wa ala ummati Muhammad. Mungu akufanyie mwanako kuva mwana wa baraka kwako na mwana wa baraka kwa umma wa Muhammad. Lakini huwezi ukapata mtoto ikawa kwako si baraka, na huwezi ukapata mtoto ikawa kwa watu si baraka. Si wako watoto kwa dunia ya leo wanaotutingisha mitaa na miji, mpaka watu saa zote wakawa humnena na kumsemanga mwana wa fulani, ikawa mzazi hauna raha. Akipita tu yeye watu wajua ya kwamba hapo hapo kuna kitu kitakosekana. Akipita tu hapo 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 kuna kitu kitaharibika kwa uharibifu ambao kwamba ako nao kwa kiumbe kama hicho au kijana kama huno. Lakini saa zote mwanadamu ni ainue mikono kwa Mola wake kwenye kuomba kwake, ni Mungu ampatie mtoto aliyemwema na mwana ambaye kwamba atakuwa baraka kwake na baraka kwa umma wa Muhammad. Ndugu zanguni katika imani, sasa wana tumepawa na tuna masuhulia ya watoto wetu kama wazazi. Na nikisema wazazi na kusudia baba na mama. Na Sote yafaa tufahamu ya kwamba al-abau aqrabu nnasi ila al-aulad, wazazi baba na mama ndio wa karibu zaidi na wanaostahiki kuwa karibu zaidi na watoto wao. Ingawa kwa dunia leo hayo yamekuwa ni machache na kuna upungufu kwa hayo. Leo hatuketi sana na watoto wetu. Leo hatuna sana urafiki na watoto wetu, kutaka kujua watoto wetu wana matatizo gani. Lakini wanazuoni waheshimiwa wasema hakuna anayestahiki kuwa karibu zaidi na mtoto au watoto kuliko wazazi. Na wakastadili katika Qur'ani tukufu kwa kunena kwa Mwenyezi Mungu kupiga mfano kwa kusema ya kwamba fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, na pindi mtakapomaliza ibada zenu za haji mtajeni Allah tabarak wa taala kwa wingi, mithili mnavyowataja baba zenu na wazazi wenu, na mumtaje Allah tabarak wa taala zaidi na mno kuliko hata kuwataja wazazi wenu na baba zenu. Wakati wa zamani watu walikuwa wakijifakhiri kwa nasaba za baba zao, ilikuwa ndio gumzo mitaani kwa watu kujifakhiri kwa nasaba zao na baba zao. Mwenyezi Mungu akapiga mfano akasema, mkimaliza ibada zenu za haji mtajeni Allah tabarak wa taala mithili munavyopenda kutaja nasaba zenu na baba zenu, lakini mtajeni Allah tabarak wa taala zaidi na mno kuliko hata kuwataja baba zenu na wazazi wenu na nasaba zenu. Hapa wanazuoni wasema ya kwamba Mwenyezi Mungu kwenye aya hii akapiga mfano huo kwa kuonesha kwamba hakuna aliye karibu zaidi kwa mwana kama mzazi wake. Lakini leo matatizo ya watoto wetu yanatatuliwa na watu wengine. Matatizo ya familia zetu zinatatuliwa na watu wengine. Mtoto wako na wangu huwa wana matatizo, lakini hawezi kukabili baba akakueleza. Huketi kwa uoga wake na mpaka mambo yakaharibika na mpaka mambo yakachefuka. Mfano mzuri katika kuliweka wazi hili, na mfano mwenyewe si mfano mzuri ni jambo ambalo kwamba si zuri, lakini asema baba mmoja, nilipigiwa simu na mke wa jirani yangu kwa kunambia ya kwamba alipoingia kwangu nyumbani kwenye rumu ya mtoto wangu, kusudio la leo tuseme kama family friends, asema alishtuka na kushtushwa alipoona suruali ya mtoto wake wa kiume, suruali ya shule, ina haja kubwa, ina athari na mabaki ya haja kubwa. Asema huyu baba, lilinishtusha hilo, nikamkabili mwanangu, ulikuwaje skuli? Mbona hali imefikia mpaka hapa? Akamwambia babake ya kwamba kuna kijana fulani wa vlasi va juu ananifanya mimi tabia mbaya. Ina maana masiku na miezi imepita, hichi kitendo huendelea, na haya ni mambo yapo, lakini kwa kutoketi chini wazazi kutaka kujua watoto wao waenda vipi na mambo yaenda vipi, imefika mpaka kijana kwa ni chronic. Imefika mahali mpaka kijana sasa hakuna tena namna, ile kazi ishamingia damuni, licha kutakiwa yeye kwenye kufanywa, yeye ndio humtafuta mtu amfanye. Linginelo kama hili, Ni haya yaliyotokea katika wiki hii tulionayo. Na asili ya khutba za Ijumaa ni kuangaziwa matatizo yanayotokea katika jamii. Ingawa ulimwengu wetu wa leo una tabu na dhiki, na hususan Waislamu ambao kwamba hawataki kukosolewa. Hutokea jambo waweza ukalipigia mfano. Kwa ule mfano kupiga, lengo huwa kutahadharisha watu na kutia watu tanabuhi kwa mambo yanayoendelea. Lakini huweza mtu akazungumza akapiga mfano, ukasikia kisha kwenye komenti mmoja huandika, unao shahidi wa hilo? Hayo mqila wakala, hayo wasema tu wao wayajua kwa uhakika au umeyasikia. Lakini hatuwezi kupiga mifano tukataka kuweka bayana kwa kila kitu, itakuwa sasa mpaka tutajane majina na kutajana majina, sheria yetu haituruhusu kwa hilo. Hatuwezi kuja hapa tukapiga mfano tukanena sehemu fulani, nyumba fulani, tukitaja mpaka nyumba ushafahamu ya kwamba huyo fulani. Lakini watu huudhika kwa dunia ya leo kwa mifano wanaopigiwa, lakini kikubwa kinachotakikaniwa ni sisi tukisikia jambo limetokea au litatokea, ni sisi kuwa na tahadhari, kuangalia haya mambo tutayapeleka vipi, haya mambo tutayazuia vipi. Lakini wiki hii hii sikunaye kijana wa miaka 12 wa kiume amechafuliwa na kochi wake wa mpira. Ni mambo ya kuhuzunisha na ni mambo ya kusikitisha. Na mpaka mwana aliponena haya ilikuwa si mwanzo kwake kwa kitendo hicho kufanyiwa. Na hichi kitendo na mambo haya ya kaumu Lut ni mambo mazito, ndugu zanguni katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha uzito wa jambo hili asemaje? Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mutakayempata yoyote mwenye kufanya kitendo cha kaumu Lut na mwenye kufanywa kitendo cha kaumu Lut, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kufanywa na mwenye kufanya wote wauawe. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe hukumu hii? Na kwa nini hawa hawa kaumu Lut Mwenyezi Mungu alijalia ali albiladi safilaha, Mwenyezi Mungu aliwageuza chini kukaenda juu na juu kukaja chini, kwa uzito wa jambo hili. Lakini kwa dunia ya leo hatuwezi kusimama kwa hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa hatuna hukumu ya sheria ya Kiislamu. Lakini ni yapi labda tufanye haya mambo tuweze kuyakemea, au haya mambo tuweza yapunguza ikiwa hatuwezi kuyamaliza? Ni sisi kusimama kwa msimamo, tusiwe na sura nzuri na tusiwe na muamala mzuri wenye kusimama kwa tabia kama hii. Lakini leo wafanywao kitendo cha kaumu Lut, sisi tuko nao majumbani. Leo wafanywao kitendo cha kaumu Lut ndio tuwaekao karibu kwa shughuli zetu tunazozitaka. Leo wanaowafanya watu kaumu Lut ndio tumewaweka kipawa mbele kwa watu kujua fulani ndio kazi yake. Kisha ikawa kwetu sisi si lolote si chochote, Tumewaweka karibu, twaketi nao, twateka nao, twanena nao. Vipi hili jambo litaweza koma? Ndio kaona maafa yamekuja. Kuanzia watu ni watu wakubwa wao kwa wao, mpaka imefikia hadi na kiwango sasa huingiliwa na watoto wadogo wadogo. Mambo kama tunenavyo siku zote, mambo yasikitisha na hali ni nzito. Kuna jambo linaloendelea ndani ya Mombasa yetu hii kuhusu mabanati zetu. Leo imekuwa ni fashion na jambo la aibu kama hili kuendelea, binti mmoja au mwanamke mmoja kutaka kuingiliwa na wanaume watatu kwa mara moja, kila mmoja kwa upande wake, na mmoja akichoka kwa huku zunguka kwa huku, na wa huku akazunguka kwa kule. Ndio hali ya miji namna inavyoendelea. Lakini mimi kama mimi narejesha lawama zote kwetu sisi wazazi. Wazazi tumesahau masuhulia yetu kwa watoto. Wazazi tumesahau majukumu yetu kwa watoto wetu. Wala hatuwezi kusema ya kwamba wametushinda, ni urongo. Katika watoto 100 na washinde 20 kuwashinda wazazi wao, lakini 80 hawatoshinda wazazi wao. Lakini kwa nini kwa dunia ya leo 80 washinde wazazi wao, 20 wasishinde wazazi wao? Ni wingi katika wazazi walioacha majukumu yao kwa watoto wao. Lakini lao tusimame vilivyo ndani ya majumba kwa kutoa nasaha na kusimama kwa namna dini inavyotufundisha, wallahi mambo yataenda kwa uzuri sana na mambo yatapendeza sana. Lakini majumbani hatuneni. Ndio hayo leo tunayoona kwa kila leo huzuka mambo. Sasa hivi mabanati zetu hutukanana kwa mambo ya aibu kwenye mitandao, yule humtukana yule na yule akamtukana yule. Wakati anaporekodi mwanako, tujalie hukumuona, pindi uonapo hatukusimama kwa majukumu yetu kama wazazi. Lakini ndio imekuwa utukanano na kutoleana maneno ya aibu na machafu na hawa hawa mabanati zetu na hawa hawa watoto wetu. Ni sisi kama wazazi tumesahau majukumu yetu, tena hususan sisi akina baba. Na siku zote mimi hutoa mwito, tusimameni kwa namna alivyotusimamisha Mwenyezi Mungu. Tusisimame kwa namna kuacha mambo hivi yalivyo mpaka mambo yakafikia hapa yalipofikia. Lakini kila mzazi awe na jicho kali kwa mtoto wake. Watoto wastahiki kuangaliwa na kuchungwa sana. Dunia ya leo ni dunia ya kutisha na imekuwa ni dunia ya uharibifu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hawa hawa mabanati akasema, man ala thalatha banat, yeyote ambaye kwamba atawalea mabanati watatu, faadabahunna wazawajahunna wa ahsana ilayhinna falahul janna, yoyote atakayekuwa na mabanati watatu akawafundisha adabu, akawaozesha, yani akawalea, akawalelea, akawalea mpaka akawatukua, akawapeleka kwa bwana zao, kisha akawafanyia na wema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyo pepo ni yake kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Akasimama mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama huna mabanati watatu na wawili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hata wawili. Wanazuoni wakasimama kwa msimamo ya kusema ya kwamba lao Mtume angeulizwa kama una mmoja, Mtume pia angelikubali. Ina maana wastahiki wazazi wasimame kwa majukumu yao kutaka kulea watoto wao vilivyo, na hususan mabanati wastahiki sana kuangaliwa hawa, kwa sababu si sana kudhihirisha mambo yao Na si sana kuzungumza mambo yao kama vile wanavyozungumza wanaume. Lakini hali hairidhishi, hali yenye kutisha kama hilo tokeo lililotokea. Hawa watoto wetu tulionao, ni wajibu wetu kutaka kujua sisi waenda wapi hawa watoto. Usitosheke tu kwamba mwanangu ametoka amekwenda kucheza mpira. Tusitosheke tu kwa kunena ya kwamba mwanangu amekwenda picnic. Tusitosheke tu ya kwamba yeye na marafiki zake wako pale wacheza. Huyu kijana kupatikana kwake amepatikana baada ya miezi kwa kitendo kama hichi kuendelea. Ni mwito twatoa kwa serikali, kwa kuwa hatuwezi kuingilia serikali, lakini mwito wetu sisi tunasema ya kwamba kama ambavyo kwamba mwasimama kwa msimamo mkali kwa atakaye muharibia na kumchefua na kuharibu maisha ya mtoto wa skuli, naomba lisibakie swala hilo kwa hilo peke yake. Naomba kwa serikali yetu, hata kwa watoto walioko nje, hata kama hasomi skuli, akipatikana mtoto amechafuliwa na kuharibiwa, iwe wa kiume iwe wa kike, ni ombi twaomba ya kwamba mwenye kufanya hilo afungwe milele, ili ipate kuwa ni mfano kwa wengine. Na sisi nasi kwa wale wengine ambao kwamba twawajua wenyewe na miaka yao ishakwenda, tusiwaoneshe usuhuba mwema kwa mwenye kufanywa na mwenye kufanya. Kuna room special sehemu fulani zimewekwa, kazi ni hiyo, hakuna jambo lingine. Watu huingizana ndani wakenda wakafanya hayo, hawajui hawa wanenavyo watu malaika wa Mungu. Sasa mwenye kusimama vilivyo ni mzazi, kuwa na tahadhari. Leo kuna kauli watu wasema watoto wa kiume, yani imekuwa mzazi ukimzaa mtoto wa kiume hamu yako ni kubwa kuliko hata kumzaa mtoto wa kike. Leo ukiwa na mtoto wa kiume hamu yako ni kubwa kuliko hata mtoto wa kike, kwa kusudio ya mambo ya uliwatu na uchafu unaofanyika kwenye miji yetu. Ni kila mzazi awe na tanabuhi na kila mzazi awe makini. Sasa masuala yetu kama wazazi kuwaelekeza watoto wetu, tumetoa ufafanuzi wa uanzilishi wa khutba yetu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema haya: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi ni mchungaji na ataulizwa kwa wale aliowachunga. Wa rajulun ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mtu na mwanamume naye yeye ni kiongozi na ataulizwa kuhusu uongozi wake kwa kuwa ni kiongozi kwa watu wake na familia yake. Walmar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha, na mwanamke naye ni kiongozi na mchungaji katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na ataulizwa kuhusu kile alichokichunga. Wal khadim, na mfanyikazi na mtumwa. Ra'in fi mali sayyidihi, ni mchungaji katika mali ya bosi wake. Wa mas'ulu an ra'iyatihi, na ataulizwa kwa kile alichokichunga. Fakullukum ra'in wa mas'ulu an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Ndugu zanguni katika imani, watoto ni amana, na amana hii ya watoto tutakwenda ulizwa na Mola wetu, kwa kuwa asili ya amana ni kwenda kuulizwa na Mola wetu ni vipi ile amana tuliyokupa. Lakini nitatoa nakala ya Ibnul Qayyim baada jalsat al-istiraha, tuone ya kwamba uzito wa watu kutelekeza watoto wao Na uzito wa watu kuwafanya watoto wao si lolote si chochote kwa maneno aliyoyazungumza kwa wanazuoni namna walivyozungumza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, qala ba'dhu ahli al-ilm, asema Ibn al-Qayyim, wasema baadhi ya watu wa elimu wanazuoni, inna Allah subhanahu, hakika Allah tabarak wa taala aliyotakasika aliyotukuka, yasalu alwalida an waladihi, atamuuliza mzazi kuhusu mwanake, yauma alqiyama, siku ya kiyama, kabla an yasala alwalada an walidihi, kabla hajaulizwa mtoto kuhusu mzazi wake. Kama anna lilabi ala ibnihi haqqa, kama ambavyo kwamba baba kwa mtoto wake ana haki, falil ibni ala abihi haq, na vile vile naye na mtoto naye kwa babake ana haki. Sasa baadhi ya wanazuoni wasema kabla mtoto hajaulizwa kuhusu mzazi wake, ataulizwa mzazi kuhusu mtoto wake. Ina maana ni kila mzazi awe na tahadhari na hilo. Uhakikishe umesimama kwa kumsomesha, uhakikishe umesimama kwa kumlisha, uhakikishe umesimama kwa kumfanya mwanako awe ni mwana wa kisawasawa, na tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapata malazi na kila lililojema. Lakini juu ya yote hayo, na la muhimu kushinda hilo, si Mwenyezi Mungu kataja wema wale wanaosema Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Ewe Mola mlezi, tupe sisi kutoka kwako tunu ya watoto waliowema, na kisha jalia watoto wetu hawa wawe ni pumbao la macho. Nenda katika tafsiri za Qur'ani, wanazuoni wasema ya kwamba kumuona mwanako qurratu aini sio kumuona mwanako sahihan jamila, lakini umuone mwanako muti'an lillah. Hii mwana kuwa ni pumbao la macho sio tu kwamba wamvalisha vizuri, wamlisha vizuri, wamsomesha skuli nzuri, hayo yapo, lakini la muhimu kushinda yote ni umfanye mwanako ni mwana aliyosimama kwa toa ya kumtii Mola wake. Lakini wingi kati ya watoto wamekosa hayo kwa wazazi wao, kwa sababu wazazi leo ndo tumekuwa chanzo cha watoto wetu kuharibika. Huwezi kunambia kwamba utaketi kwako kwenye jamvi ule marungi wewe na mke wako na mwanako, kisha keshole yeye awe mwana mwema. Haiwezi. Hawezi mwana kuinuka nyumbani akuone unavyomtandika mamake, kesho na yeye asimtandike mke wake, haliwezekani. Lakini hebu tutokeni ushuhuda, hatufanyi ya kufanya mbele ya watoto wetu. Wangapi kati ya mababa tunaosokota bangi na watoto wameketi? Wangapi kati ya mababa tunaokula gati kisha ukatoa mti mrefu akangeta kwa mpa mwanako, ati simba wamuonesha, kisha ufanye kutaka kumwambia yani la katwa hivi. Manake wewe kangeta imekupeleka mahali ndipo kabisa, hutaki na mwanako akose. Ndiyo hali ya kusikitisha. Hatuna wakati wa kutaka kuwafanya watoto wetu wawe ni watoto wema. Watoto hawa tuwapangie mipango, Na hata wakiinuka wakifika miaka fulani wawe ni watoto wa kisawasawa. Na mimi sana hupenda kuzungumza na saha yangu ifike kila mahali, lakini hususan nalenga pande za huku kwetu pwani na coast tulipo. Mimi natoka Nairobi, kwenye hafla fulani tulioalikwa, alisimama mama mmoja katika kuzungumza hali ya Nairobi ya kibiashara. Asema kwa utaratibu wao wa kufuatilia mambo, Nairobi kwa siku huingia watu milioni 5, au kwa harakati zinazofanyika za kibiashara ni watu milioni 5. Jioni hubakia idadi ya watu milioni 2 au milioni 2.5. Milioni 2.5 si wa pale, watu wa kutoka mbali kuja kujishughulisha na pale, bali kuna watu hata si wa nchi hii, lakini majirani na nchi hii, wakafanya vovote waingie wafanye mabiashara, kisha ili watoke waende zao. Lakini kama mimi na wewe tuko maskani masaa 24, sukari mwanako akija kitukua kwako mpaka pite fulani mwambie ni panami buluu, kesho wamwambie mwanako atafute na nini na girini. Kwa hao watoto tuwasomesha nini na watoto tuwapa picha gani? Basi nilipokuwa na mmoja kati ya wakule anaambia, shekhe, hata saa 8 za usiku Nairobi ukiamka utakuta watu wako kwenye hangaiko la kutafuta maisha na kutafuta pesa. Sisi wakati huu hata hatuko bado, kwanza tuendelee na vitu vyetu, na tulalapo asubuhi hamu kubwa ni mahamri ya mama fulani sijakaisha kakosa, kuweka oda na kukimbilia, mama fulani mbaazi zake mimi huwazaniua. Ndio hamu yetu basi. Mtoto huinuka huenda zake skuli, huenda zake madrasa, anamshughulikia mamake, yeye hukutizama tu kwa namna unavyoyapeleka mambo na kwa mambo namna unavyoyafanya. Swala za alfajiri hizi, akuona mtoto wako huinuki kuswali, umelala, huwa umwambia na yeye lala, usiinuke kuswali. Kwa hivyo watoto kwingi kuharibika ni sisi wenyewe. Nina mfano penda kuupiga mara nyingi kwa kunena ya kwamba siku zote ukitaka kumbadilisha mtu, kwanza amua kubadilika mwenyewe. Mahatma Gandhi alopigania uhuru wa India, Mahatma Gandhi aliendewa kwake na mama mmoja aliyomshika mkono mtoto wake, kamwambia, mpe nasaha mwanangu, huu mwanangu mwingi wa kutumia sukari. Mahatma Gandhi akamwambia yule mama, nenda naye, rudi baada ya wiki. Baada ya wiki wakarudi. Mahatma Gandhi aliweza kutoa nasaha za kumpatia yule mtoto namna atakavyoacha jambo la kutumia sukari kwa wingi. Mwana alipotoka, mzazi akamuuliza Mahatma Gandhi, ilikuwaje nilipokuja ukanambia rudi baada ya wiki moja? Mahatma Gandhi alimwambia, ulipokuja mimi mwenyewe nilikuwa natumia sukari kwa wingi kumliko huyo mwanako. Vipi taweza kumwambia mwanako ate sukari nami nchakari kwa sukari? Lakini kwa hii kiasi cha wiki moja nimejibidisha mimi kuacha sukari, ndio maana leo naweza kutoa nasaha kumpatia mwanako namna atakavyoacha sukari. Angalia namna watu walivyo na akili na namna watu walivyokuwa wakipanga mambo. Ndio yule baba, kwa mara nyingi pia nimewaambia, yeye yuko mbele, mwana yuko nyuma, wanatembea. Baba kamwambia mwana, tahadhari na unapokanyaga. Mwana kamwambia babake, baba tahadhari wewe unapokanyaga, mimi nakanyaga unapokanyaga wewe. Khubthul ma ni khubthi turab, kuharibika kwa maji ni kuharibika kwa mchanga. Yasilaumiwe maji, Ni ulaumiwe mchanga wa kile kisima, ni mtanga wake ndio si mzuri. Na kwingi leo hawa watoto kuharibika, matatizo makubwa yako kwetu sisi kama wazazi. Lakini tusisahau Ibnul Qayyim asema siku ya Kiyama, siku ya hisabu, siku ya malipo, wazazi wataulizwa kuhusu watoto wao kabla watoto hawajaulizwa kuhusu wazazi wao. Ina maana yataka tuwe makini sana kwa namna tunavyokwenda na hawa watoto wetu, na hawa watoto wetu kwa namna tunavyowapokea na kwa namna tunavyo nao. Si kwamba Mungu amekupa ni basi, lakini wingi kuharibika kwa watoto, wazazi tumetoka kwenye majukumu yetu na wazazi tumesahau masuhulia yetu. Leo kuharibiwa kwa kijana, na hili halianzi leo na jana, hutokea sana huku kwetu, mpaka watu sasa huwa hutukana Uislamu kwa kuwa Waswahili sana tunajulikana sisi ndio Waislamu, julikana haya ndio mambo yetu haya. Inkuwa leo haya yapatikana saa zote, na mpaka mimi nasema si mpaka wako walimu wa madrasa hayo yafanya, si yuko aliyomchafua mtoto wa kiume ndani ya msikiti. Nasaha yangu pia nasema, na hii naomba ifanywe kazi, na nitaliendea mbio kwa taufiki ya Mungu na kama Mungu atatia taufiki yake. Lakini kuanzia leo, hebu tuamueni kama wazazi, watoto wa kiume wasomeshwe na walimu wa kiume, na watoto wa kike wasomeshwe na watoto wa kike, watoto wa kike wasomeshwe na walimu wa kike, na watoto wa kiume wasomeshwe na walimu wa kiume. Ingawa kwa hilo pia kuna uzito kwa upande wa wanaume, lakini tuweni makini, si kama kuacha hivi hivi. Mengine hayaneneki kwa kuwa na kanda ututukua, na mengine tukizungumza huwa ni aibu zetu za ndani tunazozitoa. Lakini anaambia mwanafunzi mmoja wa kike, ustadhi fulani kazi yake kutongoza mabanati, hata kitaka kukuchapa mpaka kwanza akushike ile mtandio ama ile jilbabu ndo akushike akuchape, anapopalenga anapopataka kwenye kushika. Sasa hii hali tatatuliwa vipi hali ya miji yetu? Ndio pale tuombapo na tunaposema tukaeni chini, kuna mambo pastahiki kurekebishwa. Leo twalilia dhiki na shida ya ulimwengu namna unavyokwenda, lakini hakukosea Ali radhiallahu anhu aliposema ma nazala biqaumin bala illa bidhanbin wala rufi an qaumil bala illa bitaubatin, haiteremki balaa na mazito kwa kaumu na watu isipokuwa kwa madhambi wanaoyafanya, na hawaondoshewi wetu watu balaa na mazito isipokuwa kwa toba na istighfar kwa Allah tabaraka wa taala. Kikubwa zaidi turudini kwa Mola wetu, na kikubwa zaidi tusimame kwa majukumu yetu kama wazazi. Mwana kwako mambo manne, kama hupati yote moja ulikosi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, nikifunga khutba, innal walada mahzanatun mabkhalatun majhalatun majbanatun. Mwana kwenye manne haya mzazi hutoki. Mahzanatun, huweza kukutia huzuni, huweza mwanako akakupa huzuni. Kwa mfano, hutaka jambo kwako huna kumfanyia. Kwa mfano, huna mwana, Mungu akakupa mwana. Baada ya kukupa mwana, Mungu akamtukua akifika miaka fulani. Kama ule mama, mara nyingi pia nimewaambia, alifiliwa na mwanake akawa hulia kwenye kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamwambia, ittaqillaha wasbiri. Mwanamke kwa huzuni ya mwanawe, kwa kumpenda mwanawe, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilaika anni, niondokee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka akaenda zake. Mwanamke alipotulia, Akaambiwa, wajua uliomwondosha nani? Wamjua aliyokuzungumzisha ni nani? Akaambiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam msamaha kwa maneno aliyoyatoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mwana ndio alomfanya awe na huzuni. Huyu huyu mwana huweza kukufanya ukawa mabakhala tu, ukawa mbakhili, hutaki kutoa kwa jambo la kheri, kwa kunena kwamba nkitoa wanangu watabakia masikini. Na huyu huyu mwana huweza kukufanya ukawa majbana tu, huweza kukufanya ukawa mwoga, hata kutoka fisabilillahi huwezi kutoka, kunena kitoka takufa, kisha mwanangu ataangaliwa na nani? Na huu mwana aweza kufanya majhala tu, ukawa ni mjinga, huna wakati hata wa kusoma elimu yako na kuja misikitini kusikia darasa. Saa zote uko na wanako na mbio za kuwatafutia watoto wako, mpaka ukawa ni mjinga ukuijua sheria yako. Yote haya hupatikana kwa watoto, lakini kikubwa watoto ni jukumu kubwa sisi wazazi tunalo kwao, na tusimame sisi wazazi kimasulia yote ya watoto wetu, na tujue ya kwamba siku ya Kiyama tutaulizwa kuhusu watoto wetu kabla watoto wetu hawajaulizwa kuhusu sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aya iliyoko katika suratu Ali Imran aya 198, wama inda Allahi khairun lil abrar, na yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni bora kwa wale waliotenda wema. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innama sumul abrar, hawa wameitwa abrar kwa kuwa watu wema, liannahum, ya kuwa wao barrul abaa wal abnaa, walifanya wema kuwafanyia wazazi wao na watoto wao. Kama anna liwalidayka alayka haqa, kama ambavyo kwamba wazazi wako kwako wewe wana haki, kadhalika liwaladika alayka haq, na vile vile mtoto wako kwako wewe ana haki. Sisi tumesimama kutaka kuwafanyia haki wazazi wetu, tusisahau tuna na haki tunazostahiki kuwafanyia watoto wetu. Na saa zote ndugu zanguni katika imani, tuwe twamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhie wana wetu, na tumuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya sisi kutaka kuwahifadhi watoto wetu, na tumuomba Mwenyezi Mungu saa zote awape ilhamu watoto wetu wasimame wawe ni watoto wema. Lakini kulingana na namna dunia inavyokwenda, tutaondoka wazazi sisi na hata dua hatutopata kutoka kwa watoto wetu. Kwa nini? Hatukusimama kwa haki zao kuwapatia kama wazazi. Leo haya maskuli na saa zote kelele hizi twapiga nikifunga khutba, twakimbia tu sisi kutaka kuwapeleka maskuli waende wakasome. Kunao clip inaozunguka ya Dr. Islam hafidhahullah akisema ya kwamba kutafikia wakati hapa mjini kwetu na huku makwetu kiujumla itakuwa hakuna watoto ambao kwamba wana ufahamu wa dini yao. Itakuwa watoto sasa hawana elimu ya dini yao, hawawezi hata kufutu masala. Kwa kuwa wazazi masulia ya madrasa tumeacha, wazazi masulia yetu yako skuli. Akapiga mfano mwingi aliopiga kwa wingi waliosoma wakati wao, wakisoma kipindi cha asubuhi tu mpaka mchana, na asema ya kwamba hatukuona sisi Jumamosi kuona ya kwamba watoto hawakuja madrasa, na hapa tulipofikia kwa taufiki ya Mungu kweli. Lakini leo tuangalie maskuli namna yalivyo na namna tulivyoshika makamama, lakini skuli hatuko, madarasa hatuko, ndo mwishowe. Hiyo dunia tunayoitaka hatukuipata, na akhera tuliitupa kabisa. Siku zote wanakala ya Imamu Shafi, man arada dunya fa alayhi bilquran, wa man arada al-akhirah fa alayhi bilquran, wa man aradahuma ma'a fa alayhi bilquran. Mwenye kuitaka dunia ashikamane na Qur'ani, mwenye kuitaka akhera ashikamane na Qur'ani, na mwenye kuitaka dunia na akhera kwa pamoja ashikamane na Qur'ani.
Huu mwenye dunia ndio huu mwenye akhera. Mipango yako mikononi mwake, na mipango hupeleka vile atakavyo. Kama mpavo mtu dunia wewe akakunyima, na vile vile uweza kukupa akhera akamnyima mwingine. Lakini tumesahau kama Waislamu. Leo hili sikitiko kubwa la upande wa skuli, na twasema saa zote haya, lakini sasa hivi kimya, ngoja ifunguliwe skuli, mlolongo mwenda kutafuta vitabu. Sasa hivi watoto kwa madrasa vitabu vya kusomea hawana. Nasaha yangu kwa County Government of Mombasa, twaona sana mwajitahidi kutaka kuhakikisha vyakula watoto wa skuli hulishwa, lakini twaomba pia na watoto wa madrasa walishwe, na hawa pia ni watoto kama watoto wengine. Kama mnavyopanga masala haya ya watoto kwamba mwapangia vyakula wale, kwa nini watoto wa madrasa wasilishwe? Kama mnavyopanga kwa serikali kiujumla kuwalipa walimu wa skuli, kwa nini walimu wa madrasa wasilipwe? Na kama ni ushuru wote utoa, kwa nini lakini tuangalie upande fulani upande fulani tusiangalie? Ndipo nenapo kuna mingi mambo tunastahili kurekebisha. Lakini mimi kama mimi sitohata kunena haya, ingawa mmoja unambia shekhe, usichoke na Mungu akupe subra. Wingi wa mashehe unaoyanena ni wachache mnaonena kama wewe. Wingi wanayao. Sasa hivi mfungo sita tayari, mfungo sita huingia tayari. Sasa hivi chati za maulidi ishatolewa, itakuwa tayari sasa mizozo ya kimaulidi ndio watu watakao kwenda nayo hayo. Lakini hatuwezi kuketi chini tukazungumza uliwatu umezidi kwenye mji wetu wa Mombasa, hili tatizo vipi tutalitatua? Leo mwana wa fulani, kesho ni wangu, kesho kutwa ni wako. Lakini mizozo na watu mnaorekodi, wenye kurekodi mashehe, musiwe ni wenye kusambaza fitina katika media. Ukakata kipande fulani unachokitaka wewe, hatia ni kwamba YouTube channel yako masubscribers wawe wengi upate kulipwa. Wakata kipande cha shekhe fulani, saa nyingine hata huyo shekhe hakumkusudia fulani, ukaambatisha na shekhe fulani, watu wakaangalia maelfu ya watu ili upate kulipwa, kumbe ni fitina umetia katika safu ya Waislamu. Nasi tukiona hayo makomenti mingi mingi na watu kuangalia shekhe akizungumza namna ya watu kuswali, utaona watu 150 ndio walioangalia, aliokomenti ni mmoja. Lakini kwenye mizozo hao, lakini kama ninavyo siku zote, haya ni mambo pangwa na haya twaekewa ili Waislamu tuendelee hivi hivi, huku mambo huisha. Leo ikiwa watoto talawitiwa wadogo, nani atakayeswalisha hapo? Taweza kuswalisha Juma imalize na akifunga huku kwa vuja? Tuweni makini sana Waislamu, hali ni nzito, hali hairidhishi, balaa moja kwa mbili, masimu mingi mingi. Nimepigiwa simu kwa wiki hii tatu za sampuli moja, shekhe, naweza kutukua talaka kwa chief kadhi pasina mume wangu kujua? Wengine anaambia mimi nimechukua talaka kwa chief kadhi pasina mume wangu kujua. Kamwambia kwangu aliingia akilini, vipi chief kadhi ataweza kukupa pasina mume wako kujua? Kivyovyote atakavyokuwa lazima sikizwe mume wako, kuna tatizo gani? Lakini siko huko, niko kwenye mashakil ni mingi katika jamii. Leo kuna wanawake wakitalikiwa eda hawaketi, huolewa hapo kwa hapo. Ni matatizo, ni matatizo Islamu. Na tukiendelea hivi tusitarajie kheri, tutarajie shari, kwa sababu dini ina mwenyewe na mwenyewe ni Allah tabaraka wa taala. Tutizama tu Angalia tu, atakayesimama na dini yake naye atasimama naye, na atakayeketi mbali na dini yake naye ataketi naye. Na mwisho wa kwisha, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuiogopeni siku tutakaorejeshwa kwa Mungu. Kutafiwa na sote tutakufa na sote tutaondoka. Kama ninavyo siku zote, dunia isitughuri, dunia isituhadae, dunia isitubabaishe. Leo tupo, kesho hatupo. Na muomba Allah tabaraka wa taala tuwafikie kila la kheri. Na muomba Allah tabaraka wa taala atubariki. Na muomba Allah tabaraka wa taala atujalie ni miongoni mwa waja wake wema. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allah mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Mwisho ndugu zangu katika imani, poleni sana kwa kuongeza nyakati na madakika katika khutba za Ijumaa. Lakini kama ninavyo siku zote, tusimamapo hapa huwa wallahi tuna mingi mambo tunayoyaona, na sisi kupatana kwetu ni hapa Ijumaa, kwa sababu hata tukiitwa kwengine sisi hatuendi. Na kama wenzetu ambao kwamba sisi hutumia nyakati ya kuzungumza yao pindi wanapokutana kwa sampuli hii, na sisi Ijumaa ndilo bunge letu la sisi kuambizana kama Waislamu. Lakini narejesha shukrani vile vile, na washukuru sana kwa wingi namna mnavyokuja katika msikiti kama huu. Na muomba Allah tabarak wa taala anizidishie ikhlasi kama ninayo, na kama sina Mwenyezi Mungu anipe. Na nyinyi Mwenyezi Mungu awafanye kuwa ni waja wema, wale wenye kusikia mema mko tayari kuyafuata, na mkisikia ya shari mko tayari kuepuka.